Kitu mithili ya wingu likaja na kumchota huyu mzee mpaka kwa mzee Osho. Baba wa marehemu anashangaa yuko wapi tena? Mzee Osho anamwambia yupo katika himaya, kitovu cha uchawi. Mzee Osho anasema amelisikia sana jina lake na la kijana wake linatajwa, na ndiyo maana wamemleta hapa wamuhoji shida ni nini. Huyu baba wa watu anasema wala hajui uchawi ni nini, ni mbwembwe tu za kuaminisha watu kuwa hata yeye ni mchawi. Na wakati huo huo KOLESO akaja. KOLESO anamuuliza baba yake huyu ni nani, na ni kama shughuli inayohusisha kuchinja aifanye sasa hivi hata kabla hajaenda kwenye mizunguko yake. Mzee Osho anamwambia KOLESO, huyu mshenzi alikuwa anataka kutoroga, lakini usijali, nenda kwenye shughuli zako, hii kazi niachie mimi. KOLESO akaondoka. Mzee Osho anamwambia huyu baba wa marehemu, kuanzia sasa hivi mpaka kesho atakuwa akiendelea na hili zoezi la kutwanga majani yake ya kichawi.